Mwanza.
Kutoka Mwanza turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo mabadiliko yaliyofanywa katika bandari ya Dar es Salaam yamewezesha mizigo kuongezeka katika kipindi cha miezi 3 iliyopita ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka jana.
Hayo yamesemwa na meneja ya mahusiano na ushirikiano wa bandari Janet Luzangi alipokuwa akizungumza na jopo la wanahabari kutoka nchi tano zinazotumia bandari ya Dar es Salaam na kusafirisha mizigo yao kupitia njia ya ukanda wa kati, Central Corridor. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni wanahabari kutoka nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania wakielezwa na Kapteni Dieudonné Dukundane ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi inayeshughulikia urahisishwaji wa uchukuzi wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kupitishwa kwenye njia ya ukanda wa kati, Central Corridor. Safari ilianzia katika bandari ya Dar es Salaam ambapo maelezo mbalimbali yalitolewa, lakini kubwa ni kwamba mara baada ya mabadiliko mengi yaliyofanywa kwenye bandari hii, hatimaye mizigo pamoja na meli zinazoingia katika bandari hii vimeweza kuongezeka na imani kubwa imekuja, kwani hata suala la wizi katika bandari ya Dar es Salaam limegeuka kuwa historia. Baada ya ziara hiyo ndipo meneja uhusiano na ushirikiano wa bandari Janet Runzagi alipoelezea ufanisi wa bandari ulivyo sasa.
Mzigo wa Tanzania umepanda, mzigo wa Rwanda umepanda, na tumesema yote, mzigo wa Burundi umepanda, Malawi umepanda. Kwa hiyo wateja wapo na bado wataendelea kutumia bandari yetu kwa sababu hatujakaa, tunawafuata.
Kutoka bandarini, kituo cha pili kikawa katika kampuni inayosimamia miundombinu ya reli hapa nchini RAHCO, na hapo mratibu miradi Maizo Mgedzi akaeleza kuwa mchakato wa uboreshaji wa reli wa kati umekamilika na ujenzi wa reli mpya kwa kiwango cha standard gauge siyo ndoto tena.
Wale wakandarasi watapatikana mwanzoni mwa mwaka ujao ili ujenzi uanze, ukarabati uanze.
Meneja ya uendeshaji wa taasisi inayoshughulikia urahisishwaji wa uchukuzi wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kupitishwa kwenye njia ya ukanda wa kati Central Corridor, Saiba Tambwe, anasema jopo hili lina safari ndefu kuelekea mipakani ili kujionea shughuli za usafirishaji zilivyo, huku waandishi kutoka nchi wanachama wa taasisi hiyo wakieleza kunufaika kwao na hali ilivyo sasa.
Tutaenda tukisimama kidogo hapo dry port nani bandari kavu ya Isaka, tukiendelea mpaka Rusumo border, mtaona hiyo one stop border post.
Tumekuja moja kwa moja kufika hapa ili tuje kuona nini kinachofanyika kwa sababu kuna mabadiliko mengi.
Tawaeleza kila kitu, alafu unaonyesha umuhimu wake na ni promote watu wote ambao walikuwa hawana ile nia ya kuingia kwenye ya kutumia Central Corridor waitumie.
Transport ikikuwa vizuri, yani dunia inakuwa ndogo hivi.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.
Na sasa.